Miswada iondolewe bungeni yote. La pili, ugumu wa maisha, hali ni ngumu sana. La tatu, kupuuzwa maoni ya wadau. Sasa hoja hizi ndio zimewapelekea viongozi wa wenzetu wa chama cha kisiasa kuitisha maandamano ya amani kushinikiza hivi vitu tatu. Sasa kwa akili ya kawaida, maandamano ya amani hayashinikizi jambo. Maandamano ya amani ni kama juzi Zanzibar tulivyokuwepo kule kwenye sherehe ya Mapinduzi, tuliandamana kwa ajili ya kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo yale maandamano hayakuwa na shinikizo lolote, yale ndiyo maandamano ya amani katika logic ya maandamano. Unapoitisha maandamano ambayo yana hoja ya kushinikiza jambo, haya hayawezi yakawa maandamano ya amani. Kwa hiyo hili, ndugu waandishi na Watanzania, tunahitaji kwanza ieleweke. Kwa hiyo maandamano ambayo yanaandaliwa ndani yake yana agenda ya siri. Ndipo walipoibua hoja za viongozi wa vyama 13 kuja kuwatahadharisha Watanzania. Lakini ndani ya hoja tatu kuna hali ngumu ya maisha. Mimi nikubaliane na hii hoja. Maisha ni magumu mtaani. Ndiyo ifike wakati kama kiongozi, kupitia nafasi yako utafute mbinu mbadala ya kuweza kusababisha Watanzania ambao unawaambia maisha yao ni magumu waweze kuimarisha maisha yao kupitia nafasi yako wewe kiongozi. Mfano mdogo tu, sasa hivi upande wa kaskazini, kiongozi ambaye anapenda watu wake waondokane na njaa angewashauri watumie mvua vizuri zinazoendelea kunyesha kwa ajili ya kupanda mazao. Ndani ya miezi 3 tu wananchi hao wangevuna vyakula vya mazao ya chakula na mazao ya biashara. Hoja yangu ni nini? Ungetumia nafasi yako kama kiongozi kuwaondoa katika hali ngumu wa Tanzania katika maisha ambayo wewe kiongozi umekiri ni maisha magumu. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kwa Watanzania kuwaomba, kipindi hiki ni kipindi muhimu Watanzania wajielekeze kwenye kilimo kutumia mvua zinazoendelea ili miezi 3 ijayo, siku 90 tu, wanavuna mazao na wanapata fedha kupitia mazao ya chakula na mazao ya biashara. Tunadhani kiongozi wa kisiasa ukifanya mambo haya kwa weledi utawasaidia Watanzania kuondokana na ugumu wa hali ya maisha, kwa sababu bado anayetawala ni CCM. Hatujamuondoa madarakani. Watanzania wanadhiki. Hugo Chavez alipokuwa Venezuela waliruhusiwa kufanya siasa. Akifanya shughuli za kikazi katika nchi ya Venezuela, aliwashauri watu wa Venezuela walime mazao mawili, ndizi na miwa. Wananchi wakamsikia kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa kijeshi, kwa hiyo wakamsikiliza. Wananchi wa Venezuela wakalima mazao hayo ya biashara. Siku anagombea urais, watu wa Venezuela wana fedha kwa sababu walishauriwa na kiongozi waweze kulima mazao ya biashara, wakapata fedha. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ndogo kujinadi kwa wananchi kwamba nipeni kura niwe rais. Kwa sababu
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.